Huwa anakugombanisha kila saa.
Usikii hadi kejani manzee, hizo mavyombo zinarushwa hadi nashindwa formation
Wow, wewe unamgombanisha kila saa.
Okay, mimi si story na kumgombanisha, ni that feeling.
So naona umetuletea mrembo hapa.
manzee jo tumams.
Mm.
So ngori ilikuwa tungori ingine kiasi hapo hivo, amenibondea hapo kejani.
Mhm.
Mara naona nikaa mi siko, yani sichezi kaa mimi pande yangu naona nikaa na mcheat kiudesign hiyo vako tu.
Mm. Mm. Mm.
So design hatuwezi hadi elewana na mshii manzee. So anaweza kuchapia at least juu mi no niko tu fiti.
Mm.
Riba mi nimekanyagia, ache tu kubonda hiyo design.
Mm.
Kweli kweli.
Wewe unaelewa Kenya anasema saa hizi?
Eh, hiyo hapana. Hiyo yenye anasema si ndivyo anakuanga. Huyo msee ananga time yangu. And then every time and then hata nikimwambia akuwe na time yangu haezi nipatia time.
Mhm.
Alafu ana expect ati aniambia niache, hapana, hiyo haiwezekani.
Evans.
Yeah.
So like basically issue yako na demu yako Evelyn ni nini?
So Evelyn manzee anaona like nikaa niko na mshi mwingine.
Okay.
So mi najaribu kumshow mi yenyewe mi no. Mi niko tu na yeye. Huo dem fulani anafikiria hizo tu ni fikra zake manzee.
We kwani unamshuku ako na mtu mwingine?
Anaweza kuwa tu na mtu mwingine juu mwanaume haezi kuwa every wakati wa kwanza mkipatana na yeye ako na time yako, lakini mkipush push after 2 years hivi ama sometimes unakuta mtu ameanza kuchange. Una expect mtu kama huyo usiseme ati amechange. Huyo mtu maybe ako na mtu mwingine nje juu saa zingine hata unakuta nampigia simu achukui simu, na hizo siku zingine unakuta alikuanga anachukuanga simu. How comes?
Wow. So Evans, yeye ana complain wewe haumpatii attention ana deserve.
Au mams na venye hadi tunakuanga kijani. Usikii mi nimemsuka pande yangu yote. Namwonyeshanga yenyewe ni one love hadi si hakuna msee.
Mhm.
Mi nimemtambua hadi manzee jo.
Mhm. So kwa nini ana feel hivyo?
Sasi unajua maybe nikitoka kuenda kuwatch ball narudi kijani hiyo idhaa tu.
Mm.
So manzee haezi rada vako zangu. Anaona nikaa bado mi kuna venye namchezea.
Ah.
Lakini akuwe tu anitambue tu hakuna msee.
Ah. Wow, we like una understand akienda maybe kuwatch ball anakuja late ndo maana unakasirika hivyo ndo ana.
Naweza muunderstand aje kaa hapo mbeleni akuanga hivi, hata akiwatch ball alikuwa na time yangu. How comes nowadays?
Mm.
Hiyo haiwezekani, not unless ako na mtu mwingine nje. Juu haiwezi kuwa time yenye mwanzo mwanzo alikuanga na time yangu, lakini nikimuuliza swali anasema alikuwa kwa ball ama alikuwa place fulani kwa best yake aje. Yaani kumaanisha hana time yangu, ameshaona mimi sina value kwake, na niambie tu kitu yenye inaisha instead ya kushinda hapa tukishinda ati tukipelekana ati upatanishe and all that.
Mm.
Yeah.
Mm. So wewe unataka mwachane?
Hapana, mi nataka kitu yenye iko, mi natakanga mtu aongee kitu the fact, ndio nisikuje kuhatika hapo mbeleni, unaona?
Yeah.
Eh, hivyo ndio mimi hukua.
Mm. Ah. So Evans, wewe ndo umekuja hapa na claims but clearly yeye ndo ana complain kukuhusu wewe. Sasa kwani shida iko wapi?
Awi, shida tu ni hivo, unajua hana trust na mimi.
Mhm.
Lakini mimi namwonyesha kitu iko. Mi hakuna msee, so akiwa na hiyo mind unajua hadi hatuwezi settle na tunafaa to move on.
Mm.
So maybe kaa na hiyo haezi kuwa faithful, maybe tu alenge tu riba manzee, at least akuwe na hiyo, akuwe tu na life ingine fit, kaa haezi ni trust. Juu kelele daily jo.
So huwa anakugombanisha kila saa?
Usikii hadi kejani manzee, hizo mavyombo zinarushwa hadi nashindwa formation.
Wow, wewe unamgombanisha kila saa?
Okay, mimi si story na kumgombanisha, ni that feeling mtu feel akijam juu unauliza mtu swali hadi saa zingine anakuassume anakaa ni kama hakuelewi, unaona? Kama wewe unaona ni kama anakuignore something. Sasa no wonder saa zingine na jam juu sasa hata mimi ni human being, niko na feelings pia kaa yeye venye ako na feelings.
Wow.
Eh.
Kai Evans.
Oh yeah.
Sasa
Manzee jo, si akuwe tu acheze kaa aache tu hizi riba juu yenyewe mi siwezi move on na hiyo life.
mm.
Hadi mi pia niko na feelings, mi ni human.
Mhm.
So hizo stuff ukinifanyia hadi mi na hurt, unaona?
Mm.
So either to end tu hiyo riba ilandi manzee.
Wow. Mm.
So mtasolve aje? Like wewe sasa unaona what is the way forward? Juu yeye ako like haumuunderstand na wewe uko like yeye ndo hakuelewi.
Mimi kitu yenye iko ni kitu yenye tunaweza solve sisi wawili, aniambie wote kitu yenye inaisha. Aniambie kama tutaweza kuendelea mbele, mimi aniambie ni shida ni gani ndio tueleane sisi wote wawili instead ya kunileta mahali kama hapa, unaelewa? Eh.
So like we upendi like venye amekuleta hapa mbele ya kamera?
Okay, si mbaya, lakini angeniambia to solve and all that shit, maybe to solve out our problems na hiyo story iishe tu hivyo. Kama kuna kitu yenye inifurahishi ajaribu kupunguza, na kama kuna kitu mimi anifurahishi kwangu mimi nitachange. Story za kugombana, kama ni story ya kugombana mimi nitachange, lakini hata yeye anionyesha ako na time yangu.
Wewe unaona kama ata change?
Manzee jo, anakuanga amejaa gas bana. Hadi mi najaribu kucheza ndogo kuwithhold hiyo temper.
Na venye hapa saizi ni mzuri. Mimi naona anakaa tu ako sawa.
Awi, manzee, huo ni ngori nisiege ni aje. So unajua kaa naeza cheza kiyeye, mi no sina ngori. Pande yangu mi hizo ni lawama ananiekea. Mimi nakuanga mtruski. Juu nimemtambua. Sa pande yake kaa ni kucheza ameamua kuacha hizo stuff. Haina ngori, lakini mi nilikuwa naona badala kufikiria na mi hivo. Acheze tu kaa yeye.
Sasa kucheza kaa yeye ndo atachezaje kaa yeye?
Like hizo stuff tu aache kunigombanisha kejani, mara narudi saa ngapi, menje anachukua. Manzee, noma.
Hebu nikuulize Evelyn, you're not supposed to ask him what time he's coming in the house ama like hapa kunaendaje?
Lazima nimuulize juu ukikaa na mtu lazima umuulize time yenye anaingia. You're supposed to ask, by the way, kwa sababu usipouliza hiyo ni kumaanisha nini? Ni ati hampendani. Ukiona mtu mwenye wajamiani ama wakui na misunderstanding, hakuna relationship yenye iko hapo. Unaona kama mimi sitakangi msee mwenye ananiwastia time. Natakanga mtu msee serious, na no wonder mimi natakanga akuwe serious na mimi. Aniambie,
So wewe saizi unaona kama anakuwastia time?
sijasema hivyo. Ninasema aniambie tu kitu yenye iko, mimi nitachange upande wangu, mi nitachange hivyo.
Wewe una shida nayo?
Yeah, mi sina shida, mi ni kumpenda nampenda, no wonder nakuanga hivyo.
Oh, sasa anasema anakupenda, that's why ana acting hivyo venye huwa ana act.
Awi, so sa mi nimesikia na leo like ni kitu new kwangu juu actions zenye mi naonanga kejani zimekuwa like na feelingi tu sifai kwa hiyo keja, unaona. Na mi nimemtambua anakuanga fiti mkeki tu mams ingine hiyo figa jo.
We.
So unaona, so like nikimwonyesha hii love anaona like kuna msee mwingine huko nje, nikitoka bado naenda kumshow, lakini mi nakuanga ni shughuli niende mboka nirudi. So mi namtambua, so achange tu kaa naeza acha kelele hizo maconflict, tutakuwa ba
Wow. So ni ma conflict tu ndo utaki.
manzee jo kelele.
But yeah, na si yeye amesema, si umesema ati wewe unakuanga hivyo juu unampenda.
Nakuanga insecure sana. Kwanza nikishapenda mi nakuanga insecure. No wonder nakuanga hivyo. Unakuta kuna time yenye anaingia late. Siwezi weza hadi kulala no because unajua kuna mtu mwenye ako nje, mtu mwenye napenda. Lakini yeye ni kaa understand hivyo, anaona ni kama yani namgombanisha juu simtaki, lakini ajue ni kukuwa insecure, huwa nakuanga insecure juu nampenda.
We, sasa utafanya nini ndo make sure yeye hayuko insecure?
Awi, so sasa mi nitakuwa narudi hivo, akiona kaa ni kutoka kuenda kuwatch ball ndio ngori, nitacheza nikamu tene, sa nikuange tu nimpatie hiyo companion venye anadai. So mi sina shida, kaa kurudi mtaa mapema, tukue tu ba hiyo life. Siwezi mhurt hivo, aache kufikiria na mi vibaya.
Okay. Well, clearly hapa hivi naona kama mmesolve hizi ma issues zenyu. So do you feel like communication maybe ndio ilikuwa problem?
Juu sasa hatukuanga na time ya kucommunicate, unaona?
Yeah. Na saizi sasa mko okay?
Iko tu sawa. Nimemuunderstand na nitachange upande wangu na yeye achange upande wake.
Na hiyo story ya kumgombanisha.
Ndio nasema nitachange, na yeye achange upande wake na tuendelee na maisha. Hii maisha ni kusaidiana.
Hey. Kusaidiana na kupendana. We, hebu guys tell me what you feel about this story ya Evans na Evelyn venye amekuja hapa, like anasema Evelyn anamgombanisha na yeye she's like anampenda, that's why she does that. Tell me what you feel of this, and as always, giving up should never be an option. Bye.